لم يبق من شجر ولا حجر إلا تحييه نطقا حين يلقاها، وكلمته جمادات الوجود على علم كأن لها حسا وأفواها. مني السلام على النور الذي ابتهجت به السماوات لما جاز أعلاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يفتح لنا فتوح العارفين، اللهم آمين. كلامنا اليوم بعونه سبحانه وتعالى نتكلم عن عقيدة الشيعة في صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. رأينا في الحلقة الماضية ما هو عقيدة الشيعة، ورأينا أنهم يعتقدون أن أهل السنة هم شر البرية، ولد الزنا عند الشيعة خير من الناصب. وهذا كلام لا يليق لرجل عنده عقل أن يتكلم بمثل hadha إلا على المعتوه. رجل معتوه قد يتكلم بكلام لا يليق بمقامه. Naam, leo tunaeleza itikadi ya Mashia fi ashabi Rasulillah, kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashiatu yasubuna sahaba, Mashia wanawatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayukaffirunahum, na wanawakufurisha, illa qalila, isipokuwa kidogo. Taban, yule ambaye anakusudia katika halaka hii tunaomba asilete kelele. Kama mtu uko na durusi zake ana mambo yake nje pamoja, aliyekuwa ndani ya masjidi hapa ni darsa tu, aona kwamba siwezi kukaa, lazima azungumze, afanye fujo, babu maftuh. La nulzimu ahadan fi hadha almajlis ihtiraman laka. Huyo yule ambaye hawezi basi bora zaidi ila alkharij. Tu pamoja? Naam. Kwa hiyo Mashia wanawatukana maswahaba, wayukaffirunahum, lakini pia wanawakufurisha, illa qalila, isipokuwa kidogo, isipokuwa kidogo. Rawa al-Kulainiyu, amepokea al-Kulainiyu an Abi Ja'far, kutoka kwa Abu Ja'far, kutoka kwa Abu Ja'far. Qala, anasema Abu Ja'far, kana nnasu, walikuwa watu, ahla riddatin, ni watu walioritadi. Kana nnasu, walikuwa watu, ahla ridda, ni watu walioritadi. Baada nabii sallallahu alayhi wasallam, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wote waliritadi. Illa thalathatan, isipokuwa watu watatu.
Al-Miqdad ibn al-Aswad, kwanza ni Al-Miqdad ibn al-Aswad wa Salman al-Farisi, na Salman al-Farisi, wa Abu Dharri, na Abu Dharri al-Ghifari. Hawa watatu ndio ambao hawakuritadi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya riwaya za Kishia zinasema walikuwa watano. Walikuwa wangapi? Walikuwa watano, na kina Abbasi, kina Fadhili, na Abbasi, Fadhili na Hamza. Hawa karibia watu watano hawa, wao hawakuritadi. Lakini wote sijui kina Fatima, sijui kina nani, sijui kina, wote hao waliritadi baada ya Mtume, isipokuwa watu watatu. Hao ndio waliobakia wakawa Waislamu. Kwa hiyo hata Uislamu wa leo kwa maana umetufikia kupitia watu wangapi? Watu watatu. Wa dhakara al-Kishiyu, na ametaja al-Kishiyu an Hamza, kutoka kwa Hamza ibn Muhammad at-Tayyari, annahu qala, huyu Tayyari asema, dhakarna Muhammad ibn Abi Bakari, tulimtaja Muhammad ibn Abi Bakari, tulimtaja Muhammad ibn Abi Bakari. Abu Bakar alikuwa na mtoto anaitwa Muhammad. Huyu Hamza ibn Muhammad at-Tayyari asema dhakarna, tulimtaja Muhammad ibn Abi Bakari, ibn Abi Bakari inda Abi Abdillah, mbele ya Abu Abdillah. Faqala Abu Abdillah akasema, ambaye ni yani katika Mashia kwa madai yao, akasema rahimahullahu, Allah amrehemu, wa salla alayhi, na Allah amswalie. Huyu Muhammad ibn Abi Bakari, Allah amrehemu na amswalie. Kwa nini asema? Qala, asema Muhammad ibn Abi Bakari, qala Muhammad ibn Abi Bakari, alisema Muhammad ibn Abi Bakari li amiri lmu'minina, kumwambia amiri lmu'minina ambaye ni nani? Ali. Yauman, siku moja, min alayam, katika masiku. Huyu Muhammad ibn Abi Bakar alimwambia Ali, sahaba Ali, Sayyidina Ali, akamwambia ubsut yadaka ubayi'ik, nyosha mkono wako nikupe bai'a. Nyosha nini? Mkono wako. Ubsut yadaka, nyosha mkono wako, ubayi'ika, nikupe bai'a. Bai'a ni kiapo cha utiifu, kwa utamsikiliza na utamtii. Faqala amirul mu'minina, akamuuliza huyu Muhammad ibn Abi Bakar, awa ma fa'alta, kwani wewe hukufanya hivyo tokea mwanzo? Awa ma fa'alta, kwani wewe hukufanya hivyo? Anamuuliza. Qala bala, akasema ndiyo, mimi sikufanya hivyo, sikutoa bai'a. Anayeuliza nani? Ni sahaba Ali radhiallahu anhu, anamuuliza nani? Muhammad ibn Abi Bakar, mtoto wa Abu Bakar, kwani wewe hukutoa bai'a tokea mwanzo? Akasema bala, ndiyo, mimi sikutoa bai'a. Fabasata yadahu, yule akanyosha mkono wake. Faqala, kisha yule Muhammad ibn Abi Bakar akasema, ashhadu annaka imamu, Nashuhudilia kwamba wewe ni imamu. Ashhadu annaka imamu, nashuhudilia kwamba wewe ni imamu, ni kiongozi. Muftaradhun ta'atuka, tena kukutii wewe ni faradhi. Muftaradhun ta'atuka, kukutii wewe ni faradhi, kukutii wewe ni faradhi. Wa inna abi, na kwa hakika baba yangu, yuridu Ababakarin abahu. Hapa anamkusudia babake nani? Abu Bakar. Huyu Muhammad ibn Abubakar asema hakika baba yangu, na kwa hakika baba yangu, yuridu Ababakarin abahu, anamkusudia Abubakari baba yake. Asema finnari, ni mtu wa wapi? Ni mtu wa motoni. Haya maneno anayasema nani? Muhammad ibn amwambia Ali kwamba baba yangu ni mtu wa wapi? Ni mtu wa motoni. Yaani mtoto wa Abubakar eti asema babake ni mtu wa wapi? Wa motoni. Riwaya ya uongo, riwaya ya uongo, uongo. Waruya an Abi Abdillahi alayhi salam, na imepokelewa kutoka kwa Abu Abdillahi alayhi salam qala, asema ma min ahli baitin, hakuna watu wa nyumba, illa wafihim najibu, isipokuwa katika wao kuna mtu ana akili, najibu, ana akili, ana uelewa mzuri. Abu Abdillahi asema ma min ahli baiti, hakuna watu wa nyumba, illa wafihim najibu, isipokuwa katika wao kuna mtu mwerevu, mwenye nini? Mwenye akili. Min anfusihim, katika wao. Wa anjabu nujabai, na mwerevu katika waerevu. Wa anjabu, na yule mwerevu mwenye akili, annujabai, katika wale wenye akili, min ahli baiti, katika watu wa nyumba, sui, mbaya. Min ahli baiti sui, katika watu wa nyumba mbaya, ni Muhammad ibn Abi Bakar, ni Muhammad mtoto wa Abubakar. Kwa hiyo familia ya kwao yote ina watu mazezeta, lakini huyu kidogo ana nini? Ana akili. Nyumba yao yote ni ahlu baiti sote ni wabaya, lakini huyu ndio mwenye akili. Haya ni maneno ya Mashia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna nyumba aliyokuwa anaipenda kama nyumba ya Abubakar, kwa anaipenda sana. Lakini hapa huyu aeleza kwamba nyumba ya watu wabaya mwerevu alikuwa ni Muhammad ibn Abi Bakari peke yake. Waqala Ni'matullahi al-Jazairi, na anasema Ni'matullahi al-Jazairi, inna Umar ibn al-Khattab, hakika Umar ibn al-Khattab kana musaba, alikuwa amepatwa, kana alikuwa musaban, amepatwa bidai na ugonjwa. Alikuwa amepatwa na nini? Na ugonjwa. Fi duburihi, katika makalio yake.
Alimuona.
Katika nini? Makalio yake. La yahdau, hawezi kupona na hawezi kutulia. Alhudu ni utulivu. La yahdau, hawezi kutulia, illa bimai rijali, ila kwa maji ya wanaume. A'udhu billahi an hadhihi almaqalati ash-shani'a qabbahahu Allahu an hadha alqa'il. Maneno mabaya kabisa haya, fedheha iliyoje! Umar huyu sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno haya. Hey. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa viumbe hawa Allah walani hawa.
Warawa al-Kulainiyu, na amepokea al-Kulainiyu an Abi Ja'far alayhi salam, kutoka kwa Abu Ja'far alayhi salam asema inna shaykhaini, hakika hawa mashekhe wawili, Aba Bakari wa Umara faraka dunya, hawa waliondoka katika dunia. Faraka dunia, waliondoka katika dunia, walam yatuba, na ilikuwa hawajatubia, walikufa na hawajatubia. Walam yadhkura, wala hawakutaja ma sanaa, yale walioyafanya, hawakutaja ma sanaa, yale walioyafanya, libi amiri lmuminina, kwa amiri lmuminina alayhi salam. Fa alayhima, basi ni juu yao, la'natullahi, laana ya Allah, wal malaika, na laana ya malaika, wannasi, na watu, ajmaina, wote kwa ujumla. Laana zao ziwafikie hawa mashaikh wawili Abubakari na Umar. Allahumma la'an ash-shi'ata. Mimi naamini wa Sheikh. Ewe Allah walani mashia. Ewe Allah walani mashia. Naam. Wanawalani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man sabba ashabi fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Yule atakayewalani, atakayewatukana maswahaba zangu, basi laana ya Allah na ya watu iwakute watu hao. Tu pamoja? Kwa hiyo Allah walani hawa mashia. Amin. Naam. Wa Ali ibn Yunus al-Bayadhi, kutoka kwa Ali ibn Yunus al-Bayadhi asema kana Uthman, alikuwa Uthman mimman yul'abu bihi, alikuwa anachezewa. Alikuwa wakana Uthman, na alikuwa Uthman mimman, ni katika watu ambao yul'abu bihi, wanachezewa. Wakana mukhannatha, na alikuwa ni khanifu. Yani sahaba Uthman khalifa wa tatu alikuwa ni khanifu. Ya Rabbi walani mashia. Naam. Waqala Ibn Rajab, asema Ibn Rajab al-Mursi, asema inna Aishata, hakika bibi Aisha, jamaat, alikusanya 40 dinara, dinari ngapi? 40, min khiyanatin, za uzinifu. Ya Rabbi walani mashia. Naam. Khiana manake huyu mwanamke kwamba bibi Aisha eti alikwenda kuzini akapata dinari ngapi? 40 za zinaa. Huku ni kumtuhumu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wanawachuoni wote wanakubaliana hakuna mke wa nabii anayeweza kufanya machafu. Wanasema hata yule mke wa Luthi ambaye aliangamizwa, wasema wala hakufanya machafu, bali yeye kama ilikuwa anatoa tu maelekezo watu wakafanya machafu, lakini nabii mkewe hawezi fanya nini machafu kama hayo. Bibi Aisha alituhumiwa kwamba alizini na Safwan, lakini Qur'ani ikaje kumsafisha, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithmi walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim.
Zimekuja aya nyingi pale zikimtakasa Bibi Aisha radhiyallahu anha. Waqala Murtada Muhammadun al-Husaini an-Najafi, asema inna rasula, hakika mtume sallallahu alaihi wasallam, ubtulia, alijaribiwa, bi ashabi, na maswahaba. Alijaribiwa kwa nini? Kwa maswahaba. Qad irtaddu, hakika waliritadi, min ba'du, baada yake, ani dini, wakaacha dini, illa alqalila, isipokuwa kidogo, isipokuwa kidogo. Yani mtume alijaribiwa na maswahaba ambao waliritadi baada yake wakaacha dini isipokuwa kidogo. Waqala Ni'matullahi Aljazairi inna Aba Bakarin, hakika Abu Bakar, kana yusalli, alikuwa akiswali, khalfa rasulillahi, nyuma ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wasanamu, na sanamu, muallaqu, limetundikwa, fi unuqihi, katika shingo yake. Wasanamu, na sanamu, muallaqu, limetundikwa, fi unuqihi, katika nini? Shingo yake. Wasujuduhu lahu, na alikuwa akilisujudia. Uongo. Yaani Abubakari aswali nyuma ya mtume eti amevaa kijisanamu hapa. Hivi ni akilini kweli? Rasulullah na mtume amkubalie? Ya Rabbi walani mashia. Waqala Zainuddin, na anasema Zainuddin, anna Batiyu, asema Umar ibn al-Khattab kana kafiran, Umar alikuwa ni kafiri, yubtinu al-kufra, akificha ukafiri, yubtinu al-kufra, akificha ukafiri, wa yudhhiru al-islama, na akidhihirisha Uislamu. Waqala al-Khumaini, na anasema Khomeini, innana huna, hakika sisi hapa, innana huna, hakika sisi hapa, la sha'na lana bishaykhaini, hatuna maelezo kuhusu mashekhe wawili. La sha'na lana bisha, hatuna maelezo, hatuna jambo sisi na hao mashekhe wawili hao. Wama qama bihi, na yale walioyafanya, wama qama bihi, na yale walioyafanya, min mukhalafatin, kama vile ile mikhalafa kwenda kinyume, lilqur'ani, na Qur'ani. Hatuna shaka na hilo, mikhalafa walioifanya ya kwenda kinyume na Qur'ani. Wa min talaubin, na wao walikuwa wakicheza, biahkami ilahi, na hukumu za Allah. Wa min talaubi, walikuwa wanafanya nini? Wanacheza biahkami ilahi, na hukumu za Allah. Hakuna shaka na hilo kwamba walifanya, ikawa wao wanacheza na sheria za nani? Za Allah. Hakuna shaka na hilo. Wama halalahu, na lile walilohalalisha, wa haramahu, na lile ambalo wameliharamisha, min indima, kwa akili zao, min indima, kwa akili zao wao kama wao. Wama marasahu, wama marasahu, na yale walioyapanga. Mumarasa ni mpango. Wama marasahu, na yale walioyapanga, min dhulmin, katika dhulma, dhidda Fatima, dhidi ya nani? Ya Fatima, dhidda Fatima, dhidi ya Fatima ibnati nabi, binti wa Mtume. Hatuna shaka na hayo. Wa dhidda auladihi, na dhidi ya watoto wake. Watoto wake nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakinana, lakini sisi, nushiru, tunaashiria, walakinana nushiru, ila sisi kama mashia tuashiria, ila jahalihima, Kwamba hawa walikuwa ni wajinga biahkami ilahi, na hukumu za Allah, wa dini, na hukumu za nini? Za dini. Walikuwa ni wajinga ila jalima, ujinga wao biahkami lillahi, hukumu za Allah, wa dini, na hukumu za dini. Kwa maana hapa wanamtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemruhusu Abubakar awasalishe watu, kwa maana Abubakar alikuwa ni mjinga na hukumu za dini. Kwa hiyo kumtuhumu Abubakar ni kumtuhumu nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wama ya'taqidu Shia, na yale wanayoitakidi Mashia, min kufri sahaba, katika ukafiri wa masahaba, wa riddatihim, na kuritadi kwao, wa khianatihim, na khiana zao, kwamba masahaba walifanya khiana. La yuhsihi kitabu, hayo wanayoyaitakidi la yuhsihi, hayawezi kuhifadhiwa yakadhibitiwa na kitabu wala kutubu wala vitabu. Yaani kitabu kimoja hakitoshi wala vitabu vingi havitoshi. Matusi ya Mashia dhidi ya maswahaba ni mengi. Hapa kuna mengine shekhe ameyaweka, inawezekana au uliwasoma hapo unaona kama vile ndio ya mwisho. Kuna ya mwisho hujai kuyasikia, kuna ya mwisho hujawahi kuyasikia, na si vyema kuyazungumza hapa mbele ya msikiti wa Allah tabaraka wa taala. Haya yanatosha tu kwamba hawa sio watu hawa. Fatilka aqidatuhum, hiyo ndiyo itikadi yao. Wama yuallimuhum, na wama, na haya ndio ambayo yuallimuhum, wanayofundishwa, iyahu, mambo hayo, ayatuhum, na mashekhe zao. Ayat maanake ni mashekhe kwao, mashekhe zao wanawaita ayatullahi al-udhma, ayatullahi al-Khumeini, ni'matullahi al-Jazairi. Na haya ndio ambayo yuallimuhum, wanafundishwa, iyahu, mambo hayo, ayatuhum, na mashekhe zao. Wa amma la'nuhum lisiddiq, ama kumlani kwao Abu Bakar as-Siddiq wal Faruq, na Faruq, walisairi al-umma, na umma uliobakia, fahuwa, basi mambo hayo, mimma yataqarrabuna bihi, fahuwa, jambo hilo la kuwalani, kumlani Abu Bakar, kumlani al-Faruq na umma uliobakia wote, fahuwa, jambo hilo, mimma yataqarrabuna bihi, ni katika vitu ambavyo wanajikurubisha kwa Allah. Yataqarrabuna bihi, wanajikurubisha kwa Allah kwa kufanya hivyo, ila rabbihim, kwa Mola wao, bizamihim, kwa madai yao. Leo mtu akitaka kujikurubisha kwa Allah, inawezekana mfano ukasema natoa sadaka hii, nataka kujikurubisha kwa nani? Kwa Allah. Lakini sasa wao kuwatukana maswahaba ndio wanajikurubisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bizamihim, kwa madai yao. Fil ashari, ikifika ule muda wa jioni, ule muda ule wa usiku, wa tawafi, lakini pia wakati wa nini, wa kufanya tawafu haula albaiti, katika ile alkaaba, wa fi salawatihim, na katika swala zao pia wanawalani hawa maswahaba. Wa duau la'ni shaykhaini, na dua ya kuwalani mashekhe wawili, na dua ya kuwalani mashekhe wawili, wabnataihima, na mabinti zao, mashuhurun, dua hiyo ni mashuhuri, indahum, kwao. Na dua ya kuwalani mashekhe wangapi? Ambaye nani nani? Na mabinti zao nani? Aisha na Hafsa. Aisha na Hafsa, Aisha binti Abi Bakar, Hafsa binti Umar. Dua hiyo ni mashuhuri kwao. Wawaswa bihi aimmatuhum, na wakahusiwa na maimamu wao. Wawaswa bihi aimmatuhum, na wamehusiwa na maimamu wao. Wafihi, ndani ya dua hiyo anasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wal'an sanamai Quraish.
Ewe Allah, mswalie Muhammadi na watu wa Muhammad na uwalani masanamu mawili ya Makuraishi. Wal'an sanamai Quraish, yalani masanamu mawili ya Kikuraishi ambao nani? Abu Bakar na Umar. Wajibtaihima, na ule uchawi wao. Jibti ni uchawi. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna biljibti wattaghuti. Jibti ni uchawi na ule uchawi wao. Wataghutaihima, na ule utaghuti wao. Wa ifkaihima, na ule uzushi wao. Wabnataihima, na mabinti zao pia walani. Yani wanakusudia mabinti wawili hapa, Aisha na Hafsa. Ewe Allah, walani hawa. Lakini kinyume chake tutasema ya Rabbi walani mashia, Allahumma amin. Unaona, Allah azijibu hizi dua kwa sababu wao wanawalani maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila wakiswali wanaleta dua hii. Alladhaini, masanamu ambayo kwamba khalafa amraka, yamekhalifu amri yako, wa ankara wahyaka, na yakapinga wahi wako, wajahada in'amaka, na wakapinga nini? Neema zako, wakapinga neema zako, wa asaya rasulaka, na wakamwasi nani? Mtume wako, wakalaba dinaka, na wakaigeuza dini yako, waharafa kitabaka, na wakakibadilisha kitabu chako. Hii ndio dua mashia kila wakiswali wanaiomba, kila wakiswali wanaiomba. Ila akhiri hadha duai lkhabithi, mpaka mwishoni mwa hii dua chafu. Wasanama Quraishi, na masanamu mawili ya Kikuraishi yaliyokusudiwa hapa inda Shia, kwa mashia, huma Abu Bakarin wa Umar, ni Abu Bakar na Umar. Wa awwalul kuffari, kwa hiyo wa kwanza katika makafiri fil madhhabi rafidhi, katika madhehebu ya Kishia, kafiri wa kwanza kabisa huwa awwalu man amana birasulillah, ni yule wa kwanza kumwamini nani? Mtume wa kwa kwanza kumwamini mtume, huyo ndio kafiri wa kwanza kwa mashia. Wa hajara mahu, tena akahama naye. Wa kana mulaziman lahu, tena akalazimikiana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma kana khalifatahu, kisha akawa ni khalifa wake baada mautihi, baada ya kifo chake. Thumma dufina maahu, kisha akazikwa naye. Yani Abubakar alizikwa na mtume, jirani yake, kawa ni jirani wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa Abubakar, nani Abubakar. Wa thani al-kuffari, na kafiri wa pili fil madhhabi Shia, katika madhhabu ya Kishia, huwa Umar al-Faruq al-khalifatu thani, khalifa wa pili, alladhi ambaye kana mulaziman lirasuli, alikuwa analazimikiana na mtume sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi, katika uhai wake, wa baada mamatihi, na baada ya nini, ya kufa kwake, dufina bijanibi, na alizikwa kando yake. Thumma baada hadhaini, kisha baada ya hawa wawili sasa, kullu sahabiyin, kila sahaba baada mauti rasuli, baada ya kifo cha nani? Cha mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa indahum, kwao kafirun murtaddun, ni kafiri ameritadi. Na wanakuwa na hoja hoja hivi na hawavielewi. Kuna ile hadithi mtume aliposema kwamba siku ya Kiyama kuna watu wataletwa, kuna watu wataletwa.
Someni hata kitabu risala ndogo hii ya Sheikhul Islam Mujaddid Abdul Wahhab, kitabu Fadlul Islam, katika mlango sijui mlango gani ule, akizungumzia mazushi bid'a. Kuna hadithi pale ambazo zipo kwenye vitabu vya hadithi. Zile hadithi Mtume sallam asema waditu anni qad raaitu ikhwanana, natamani ningewaona ndugu zetu. Maswahaba akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, awalasna ikhwanaka, je, sisi sio ndugu zako? Mtume akasema antum ashabi wa ikhwani lam yatu ba'du, nyinyi ndugu zangu lakini maswahaba zangu ndugu zangu bado hawajaja. Akaambiwa fa kaifa ta'rifu man lam yati ba'du min ummatika, utamjuaje mtu ambaye bado hajaja? Akasema a'rifuhum min athari alwudhu, nitawajua kwa sababu ya athari za nini? Za udhu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thumma qumtu fil haudhi, katika baadhi ya riwaya au kama qala, nitakuwa nimesimama katika haudhi. Fa idha zumratun, mara nitaliona kundi linakuja, nitaliona kundi linakuja. Ihtajabu au uhtujibu anni, lakini watu wale watazuiliwa wasinifikie. Fa aqulu ay rabbi, nitasema ya Rabbi, hawa watu unawapeleka wapi? Nitaambiwa haula. Mtume asema ay rabbi ashabi ashabi, hawa ni masahaba zangu. Mtume ataambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe hujui walioyafanya baada yako. Irtaddu ba'daka kahkara, hawa waliritadi baada yako kinyume nyume, waliritadi baada yako kinyume nyume. Mahalu shahid ni Mtume aliposema ashabi ashabi, hawa nani? Masahaba zangu. Mtume ataambiwa na Allah, irtaddu ba'daka, hawa waliritadi baada yako. Sasa hadithi hii ndio mashia wanaitumia kwamba masahaba wote walitadi baada ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wala haina haja kufanya itwala. Usomeni vitabu vya tarehe, vitabu vya tarehe vilivyotueleza nani aliritadi nani hakuritadi. Ni pamoja. Ukituambia Abubakar aliritadi utupe dalili, na wallahi hakuna dalili ya kusema Abubakar aliritadi, wala nini Umar, wala Uthmani, wala Ali. Kuna baadhi ya masahaba waliritadi baadaye wakarudi, wapo. Lakini kuna wengine ambao waliritadi nini walikuwa Waislamu lakini baadaye wakatoka. Na hawa wanasema ulama ni yale makabila ambayo yalisilimu mwishoni mwa uhai wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwaka kama wa 7 hivi, mwaka wa 8 kulikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam makabila mengi sana yakaja kuritadi baada ya Mtume kuambiwa idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Makabila mengi yaliritadi yakaja kwa Mtume sallam, lakini baada ya Mtume kufariki yale makabila yakarudi katika nini? Mila zao. Ama wale masahaba tunaojua sisi hakuna aliyeritadi, kina Abubakar, kina Umar, wale mubashirina wote hakuna aliyeritadi, wale ashabu shajara hakuna aliyeritadi, wala ashabu albadri hakuna aliyeritadi. Kuna riwaya inasema kwamba kuna sahaba mmoja alikuwa katika ashabu shajara, na Mtume alisema kwamba ashabu shajara, hakuna ashabu shajara atakayekwenda wapi? Motoni. Na idadi yao ilikuwa ni watu 1400, baadhi ya riwaya 1500. Katika hao kuna mtu mmoja Mtume alisema huyu atakwenda motoni. Yule ulama muhaqiquna wanasema yule hakuwa sahaba, yule alikuwa ni munafiki. Alikuwa nani? Ama sahaba alikuwa tahta shajara na akatoa bai'a, hakuna atakayekwenda motoni na hakuna aliyeritaji. Wala sahaba aliyeshiriki vita ya Badri hakuna aliyeritaji wala hakuna atakayekwenda wapi? Motoni. Na maswahaba wa Badri walikuwa maswahaba mia ngapi? 300 na 10 na kitu na 13. Maswahaba watata shajara shingapi? 1500. Na mpaka mtume anakufa, baadhi ya riwaya aliacha maswahaba wangapi? 60,000 au 100,000. Sasa riwaya za kusema kwamba maswahaba waliritadi, hii kujumuisha ni kosa. Ni kosa. Ukituambia kwamba maswahaba watatu tu ndio ambao walikuwa Waislamu baada ya kufa mtume, wewe ni muongo, wewe ni kadhabu. Na niueleze tu kwamba mashia, kitu cha kwanza, mshia hana, Sheikhul Islam asema la aqlan sarihu wala naqlan sahihu. Kwanza hawana akili za wazi wala hawana dalili za wazi au nukuu sahihi. Mshia katika njia wanazotumia ni uongo. Inawezekana kweli riwaya imekuja sahihi, lakini akaipa sura ambayo sio. Tu pamoja. Kwa hiyo kitu cha kwanza ukitaka kumdhibiti mshia, mwambie shekhe, twende kwa hoja ambazo ni sahihi. Hoja sahihi. Tufunue vitabu tuangalie. Basi hakuna lingine. Na usikubali kwamba yeye anukuu vitabu vyetu tu, hata wewe pia nukuu vitabu vyake. Kwa sababu mara nyingi mashia, mbona kwenye Bukhari kuna hadithi nasema hivi, mbona si kwenye sunani fulani? Sawa, hivyo vitabu vyetu vya hadithi, na nyinyi mna vya kwenu, vilete tuone. Hawezi kupatia. Kwa hiyo njia kubwa wanayotumia ni talbisi, kutaka kuwachanganya watu. Anajua kuna hadithi, inawezekana vitabu watu hawasomi. Kwa hiyo akikupatia kijidalili kimoja hivi utatulia kwanza, upumue kidogo. Kama kuna kunywa maji pia unywe maji, akikushtukiza hivyo. Lakini kama ile hoja utamwambia subiri kaifanyie kazi, basi utagundua kwamba mashia ni watu waongo, wala hawana hoja ya kumtisha mtu. Kwa pamoja, bora hata walokole wana hoja, lakini sio mashia. Naam. Kwa pamoja? Naam. Na asema warawa al-Kulaini fil Kafi, asema kana an-nasu ba'da rasulillahi, ilikuwa watu baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ashaba ridda, ni watu walioritadi, illa thalatha, isipokuwa watu wangapi? Watu watatu, Abu Dharri wa Salman al-Farisi wal Miqdad. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.